Ni katika ibada ya Jumapili ya pamoja katika uwanja wa DCC Kapsiro, kaunti ya Bungoma,
Na.
ikitoa nafasi mwafaka kwa viongozi wa kisiasa kuchuana mbuga. Naibu Rais akiwakashifu viongozi wa upinzani wanaozungumzia chaguzi zijazo.
Naona wengine watu wetu wamepotea, wanaongea mambo ya uchaguzi ya 2032. Those are people who are lost. We are only one year in office. How can you discuss 2032? Even 2027 is a premature debate. Si ndio? Mimi sitaki mtu anihusishe kwa hiyo debate ya 32 na nini. I am busy nikisaidia rais kufufua uchumi.
Rigathi Gachagua akisema kuwa taifa linapitia wakati mgumu wa kisiasa na kwamba mazungumzo yote ya kitaifa yanapaswa kuzungumzia uchumi wa taifa.
Hii nang'ang'ana na mambo ya El Nino. Mimi niko pale kumsaidia rais every day, kuchair cabinet committees, ananituma ng'ambo, ananituma hapa. We have no time to engage into useless and productive debates about 2032. Is premature, is unnecessary, is a misadventure. Na ningetaka kuuliza viongozi wetu wale wako Kenya Kwanza, let us focus on the economic transformation of this country. Let us focus on assisting President William Ruto to get this country on the right economic trajectory.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula akitoa wito kwa viongozi kufanya kazi pamoja pasi na siasa za vyama, naye gavana wa Bungoma Ken Lusaka akisema ana matumaini na serikali ya William Ruto.
Ombea nchi yetu vile wameomba hapa, tuwe na amani, tuwe na upendo katika nchi yetu. Kura iliisha. Hata huyu rafiki yangu Chesebe Kapondi, mnajua mimi nilikuwa na mpinzani wake hapa, lakini kura ilipoisha nilimuita Fred Kapondi, tukaketi kwa ofisi Nairobi, nikamwambia mambo ya kura imeisha, wewe ndio mbunge tunatambua, wewe ndio tutafanya kazi na wewe na tutembee pamoja.
Kwamba wanataka kudanganya watu kwa sababu wametoka nje. Sisi tunashukuru Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Naibu wa Rais. Tunajua kuna changamoto, lakini najua kwamba tunajaribu sana kufix hii uchumi kwa sababu ilikuwa imezoroteka. Kwa hivyo wale ambao waliharibu wasikuwa wa kwanza kulecture sisi ati vile uchumi inakaa. They were there. They cannot lecture us.
Anthony Muthiani, Undugu TV.